Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine nzuri ya kisasa kabisa. Nyumba yetu hii ina vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, jiko kubwa tu ambalo nalo pia unaweza ukalifanya kuwa chumba kulingana na matumizi ambayo utahitaji kutumia chumba hicho, lakini kwa matumizi ambayo sisi tumeyalenga ni matumizi ya jiko, lakini kuna choo pamoja na bafu. Sawa, jengo letu hili ni la kipekee tofauti na yale ambayo tumekwisha kupostia hapo awali, kwa sababu ni jengo ambalo kama utalipaua kwa kawaida litakuwa la muundo wa U, ila kama utalipaua kwa muundo huu wa Southern Roof basi litakuwa ni jengo la pamoja ambalo unapoingia katika jengo hili utakutana na eneo la wazi. Kushoto utapata chumba na sebule, mbele yako utakutana na chumba, kulia utaenda na vyooni, lakini pia utakutana na choo na jiko. Kama ambavyo unaona hapo, hapa ni sehemu ambayo tunaenda kukutana. Baada ya hapo tutakutana na opening. Kulia kushoto kwetu itakuwa ni upande wa sebule ambapo tunaelekea kwenye dirisha la sebuleni hilo. Upande huu ambao unaona picha zinaelekea ni upande ambao kuna sebule pamoja na chumba ambacho ni self. Sawa. Kwa nini nakuletea ramani hii? Ni kwa sababu kuna mtu amekuwa ana familia kubwa, anatamani kujenga nyumba ambayo itakuwa na vyumba vingi, lakini asitumie gharama sana kwenye kupaua. Basi hii inakuhusu wewe, kwa sababu ukiangalia hata upauaji wake hautatumia gharama sana, kwa sababu hata mbao haziendi nyingi, kenches haziendi nyingi, na ukija kuzingatia hivyo ndio vitu ambavyo utavinunua kwa gharama nyingi sana. Kwa wale ambao wanafanya ujenzi nafikiri wananielewa zaidi napozungumzia habari ya kenchi pamoja na mbao. Hapo unapopaona hapo mbele hapo ndipo ambapo tuna kikorido cha kuingia ndani. Sawa, na kikorido hicho unaweza akina mama wanaweza kukaa hapo kupiga story, kufanyaje, kusukana, kwa sababu kuna kivuli cha bati cha moja kwa moja. Jengo hili ni simple, dogo dogo la kawaida sana, na kama utatumia tofali za blocks basi utahitaji tofali 2000 peke yake kukamilisha jengo kama hili, lakini kama utatumia tofali za kuchoma basi tofali 7,000 peke yake zinatosha kukamilisha jengo hili. Sio jengo kubwa sana, ni jengo la kawaida mno. Jengo la kawaida mno, na kama ambavyo unaweza kuona upauaji wake ni very simple. Sawa, kwa wewe ambaye unahitaji kupata jengo ambalo litakuwa ni kubwa, sawa, ambalo nalo pia hautaki kutumia gharama, basi hili linakufaa. Vyumba viwili vya kulala, jiko kubwa tu la kutosha, nalo pia unaweza ukalitumia kama chumba kulingana na matumizi ambayo utakuwa umepanga kutumia jengo lako hilo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata machaguo mengi zaidi, lakini kwa gharama ambayo ni nafuu. Jengo hili utalijenga kwa gharama ndogo, kwa gharama ya kawaida, gharama ya Mtanzania yoyote yule pale anaweza akalimudu jengo hili. So guys, kama unahitaji ramani na ya aina yoyote ile pale, sawa, iwe ni hii au hata nyingine ambayo umeweza kuiona katika mtandao mbalimbali ambayo sisi tunakuwa tunapost, basi usisite kututafuta, kwa sababu ramani kama hizi tunazo nyingi sana na tunaandaa ramani kulingana na mahitaji ya mteja wetu. So usikae kimya sana, kwa sababu hautapata kile ambacho unakihitaji. Tupatie mahitaji yako na sisi tutakuandalia kile ambacho wewe unahitaji, na tunaandaa ramani kulingana na vile ambavyo wewe unataka, sio vile ambavyo sisi tunaona. Sawa? Tunashirikiana na wewe kuhakikisha kwamba tunapata kitu kizuri. Hata hii ambayo unaiona hapa tumeweza kuiandaa kulingana na mahitaji ambayo tumepewa na mteja wetu. Kwa hiyo yeye ametupa mahitaji na sisi tumeweza kuandaa kile ambacho yeye anakitaka na yeye anakistahili. So make sure una subscribe katika YouTube channel hii. YouTube channel hii ina post video za ramani pekee. So kama unahitaji vitu amazing na ramani nzuri nzuri na kali kama hii hapa, hakikisha umesubscribe. Lakini pia tufollow mitandao yote ya kijamii tunatumia Makazi Mpanda. Nenda Instagram, Twitter, TikTok, Biscuit, YouTube pia huku usisahau sana, kwa sababu ni msingi na ni ya maana sana. Huku pia subscribe kama ambavyo niweza kukueleza pale awali. Kikorido ndo hichi hapa. Sawa, naomba itakaporudi picha ya mbele utaweza kuitazama kwa uzuri sana. Hakikisha tu umesubscribe YouTube channel hii, like video hii na kucomment pia, inatupa nguvu kuendelea kukuandalia ramani nyingi na nyingi na nyingi kukuwekea hapa, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unatufanya sisi tuendelee kufanya kazi mpaka sasa. Kwanza kabisa na niwashukuru pia kwa kuendelea kutusupport, lakini endelea kusupport, support, support, share video hizi tuweze kufikia wengi zaidi. Lakini pia kwa wale watu ambao wana imani kabisa kwamba mtu huyu nikimshare video hii au akiona video hii basi atapata msaada au atasaidika, fanya hivyo, utawaokoa wengi sana ambao wamepanga na wanatamani kuwa na nyumba zao. Hichi kikorido ndio kama ambavyo unakiona hapa, sawa? Corridor ndio hichi hapa. Kwa hiyo unaona hapa kulia kutakuwa na sebule na chumba chake self. Mbele yako kuna chumba single, afu mkono wetu wa kulia utaenda kwenye vyoo pamoja na jiko.
So guys, I wish you umecheki sana. Mfumo wake wa bati ndio kama ambavyo unauona hapa, mpangilio wa bati very simple, hakuna complications. Bati zinapauliwa kawaida sana, hautapata kalaha za kuvuja. Kwa wewe ambaye unaishi mkoa wa Katavi, basi hakikisha unawafollow Dalali Mpanda kwa sababu wao wanahusika na viwanja na wanauza viwanja, na namba zao za simu ndio hizo ambazo unaziona hapo. Hakikisha umesubscribe YouTube channel hii, lakini pia kama unahitaji ramani zaidi, basi unaweza ukatupigia simu. Namba yetu ya simu ni kama ambavyo inakuja kuonekana hapo. Piga simu, WhatsApp message tuma. Kama umeiona Instagram screenshot, tuma screenshot hiyo WhatsApp. Namba ni hii hapa. Ukishatuma hiyo, mimi naweza nikajua unahitaji ramani ipi na nikakupa maelezo yote ambayo utakuwa unahitaji. So guys, I wish you mtakuwa mmenielewa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana.